Unajua mbona nasema sitaki nimuumize juu law hata wezana na mimi bana. I'm unstoppable.
Skiza, skiza.
My lawyers niko nao.
I'm tired of putting for a phone. That's the way.
My friend, you can be sued for that.
That's the only way. That's the only way.
Kidnap who?
Me.
Do I look like a fucking kidnapper?
You can be sued for that. Ati hutaki I'm not listen hapa hivi.
Kunishika. Wacha kunishika. Now listen. Wacha kunishika.
Battle ni watu wawili.
Talk to me while you standing there.
Kai, utanipusha aje wewe?
Stop touching. Stop touching me. Stop.
Hello guys, this is True KTV. Kwa kawaida tusema shukran. Yes. So, karibu nipige intro tena, tumekaa hapa na Abdalla sana. But naona you are tempted to call, so amefungua simu. Let's get to ni tuongee naye. Amefungua simu. But hajapiga. Naona. Toto mcall. Kwa hapa tuna mkuu ndugu yangu.
Jamani, huyu mtu sijui shida yake ni gani. Anafaa kuwa amefungua simu bana. Anafaa kuwa ameshika simu tumemaliza hii story tukaenda bana. I'm tired.
Si ndio?
I have business to run.
Kweli. Wako sawa. Nakaa hapa saizi sijui ni 30 minutes ama ni wanao.
Hello.
Halo, mambo?
Hello.
Mambo?
Poa sana.
Hey, rada, mbona umezima simu?
Ah, sorry, nimekuwa busy kiasi, ilizimika hadi siku ilizima.
Okay. Kwa fikiri unasema ulikuwa busy ukazima simu. Aya, sasa kuna kiongozi hapa anataka kuongea na wewe kidogo, kuzungumza na wewe.
Mhm. Kiongozi mgani?
Wacha umsikie.
Oh.
Anataka kura.
That was so funny, eh? Hello.
Ah, Abdalla.
Mambo baby girl.
Poa sana, poa sana Abdalla.
Na unaendeleaje my sweetheart?
Ati your sweetheart, mimi niko poa by the way. So what do you need this time?
Yes. Uko aje kwanza mrembo? Unajua kuanzia jana sijaongea na wewe.
I'm great, I'm cool, busy busy tu kiasi, work here and there.
Kuuza tu boti kwa botika, eh?
Nakwambia I'm busy right now.
Alright, sweetheart.
What's up, Abdalla?
Nilikuwa nataka tuongee mawili matatu.
Kumbe ni this time, hopefully, hope si vurugu, hope si kugombana, hope nothing like harsh words or what.
Oh, calm down darling. Hakuna vitu kama hizo. Sasa wewe kitu fanye.
Uh-huh.
I don't want us to talk through the phone, sir.
Uh-huh.
If you are free or if you can find time for me, just come please hapa kwa Director J, then we sort out.
Abdallah, I'm really busy. I'm really, really busy. Hata sasa hivi niko sahi napeleka delivery kwa customer fulani.
Please. Please, please, babe, hey, darling, sweetheart, my chocolate, my coco.
'Cause walai, walai, I'm just busy. I don't know kama ni feel, as in, I'm just busy.
Usikuwe hivyo. Cheki. Just 10 minutes of your time, eh?
Hmm? 10 minutes.
10 of your time, alafu tuongee tu kidogo, alafu you will be
But if to postpone anything hadi kesho.
Haiwezi fika kesho. You know I'm a busy man. You know that, babe, and I don't have, yeah.
I know you're busy. Me too, I'm busy. I'm very busy.
Find for me just, wewe si ukiniitanga studio nilikuanga nakuja.
And I know you know.
So find for me 10 minutes please.
Fanya hivi, nikikuja hapo ni exactly 10 minutes.
Kuja hapa tumalize 10 minutes then you go.
And you're talking sense, nothing, as in, just talk kama adults. As in, sitaki kugombana hapo studio, sitaki, yani sitaki makasiriko hapo studio.
It won't happen, all right? It won't happen.
Okay.
Yeah, just 10 minutes please.
I'll be there in a few. Wacha kwanza nifikishe delivery, I'll be there in a few.
I can't wait to see you, darling.
Eish. Hey, darling ni my food.
Na nimalizie credit. Aya, sawa basi kama elewana.
Okay, bye.
Aya.
Acha kama basi. I don't have, sina ubaya, sina ubaya kabisa.
Ano bana.
Sina ubaya na all I want is to end this thing mazee. Niko tu shida mingi tu yani. Niko stressful hadi nashindwa what is this?
Iza. Lakini let's wait for Sandra. Come tuone venye tunaweza saidiana ama namna gani ndugu yangu.
Ndio hivyo mazee, ndio hivyo mazee, ndio hivyo.
Si ndio? So guys, let's wait for her.
Tuko hapa na mkuu ndugu yangu leo siku mzima.
Tuko hapa tumekita kambi.
Haya, sawa. Tuletee kachai hapo jameni. Yes guys, vile ama tumekaa sana manze tukingoja Sandra, and at long last amefika. So niko hapa na mkuu ndugu yangu, tumewacha tukaribishe Sandra.
Kabisa.
Halo.
Halo.
Mambo.
Poa sana.
Nitakuomba tu kidogo, hata kama uko busy, najua labda una make my orders zako ni sawa, mimi sina ubaya. Unaona? Kidogo tu. Yes, umekuwa namna gani? Habari za masiku.
Mi niko poa.
Uko poa?
Mhm.
Yes, sasa ndugu yangu ako hapa na alitamani sana muongee ama mzungumze. Ndugu yangu, uwanja ni wako.
Oh yes. First of all, wacha nianze na salamu. Sandra, unaendeleaje?
Niko poa labda wewe.
Niko salama. Tangu jana uko vipi? Hali ni gani?
Ah, hakuna big deal, hakuna noma.
Hope uko sawa.
As you can see.
Na sehemu yote maybe una feel uko sawa, tunaweza saidia? Uko sawa kabisa.
Kabisa.
So mimi sina mengi, Director J. Kile ambacho nimekuitia hapa Sandra ni ati jana nimejaribu kumuongelesha, nimejaribu kuongelesha jana. Hatukuelewana vizuri, haikuisha vizuri. Hatukuelewana, unacheki. So nikaona maybe nikisema mambo haya mbele yako Director J, huenda akakubali, maana yake nyinyi ni kama siku hizi mko na chemistry. Eh? Naweza sema mmebonda hata kuliko venye tulikuwa tumebonda naye, juu she's not listening to me at all, anisikizi. But that is not the problem. The problem is that mi nimechoka na hii story. Nimechoka na hii case na naweza taka iishe. So that's why I told you Director J, wewe kaa kando. Sawa? Piga story yako. Piga loyaltytest. Mimi na Sandra tuwache tusolve vitu kisisi. Naelewa? Kisisi tu. So tukisha solve kisisi, I think and I believe kila kitu itakuwa sawa. So Sandra nilimuita pale jana nikamwambia hivi na hivi, but hakuelewa. Sasa nimeona nimuite mbele yako. Usiseme oh unstoppable alijifanya kiherehere sijui nini. By the way, I'm humbling. I just want this thing to go down vizuri. Sawa? So Sandra, please. Director J amekubali. Amesema yeye atajiondoa. Tubaki na wewe, tuongee, tusemezane vizuri mimi na wewe. Hii story isha. Hakuna haja ya kukimbishana kwa police station bana. Eh? Hakuna haja ya kupelekana kotini. Hakuna haja. Na this is something that we can talk about naisha. Ama unaonaje Sandra?
To be honest,
To be honest, you are so amazed and I'm amazed too na inanibamba.
I'm amazed. Yani, as in, I'm just, yani napenda vile ume come back to your senses. Hiki tunaweza kaa chini to solve without any case kotini, without any case police station. I like the idea very much.
Very much. That is my Sandra now speaking.
And enyewe nimeona enyewe. You've come back to your senses.
I know. Yeah, ni shetani tu. Ni shetani anatrigger vitu zinaenda hivi na hivi, but we can talk about this thing. We can solve it.
We can talk about it, but skiza Abdallah.
Yes.
It's too late. Just listen to me. It's too late in a way that unangoja nifungue boutique, unangoja nipewe permit ya boutique, ndio kuja uniambie we can talk and we can kaa chini and talk about this shit.
It is not too late.
It's what?
Hakuna kitu inakuanga too late. We can talk about this. We can solve this. Si late. Ni wewe uende tu uambie ya polisi, I'm fine, let's withdraw the cases.
Sijakataa kuwithdraw the case, but my condition here is, understand with this condition. Tutakaa hivyo wawili, and that's the best idea ever. Sijakataa, and I love it. Tutakaa wawili to settle without anything, but kama bado kesi kotini, after tumesolve, we'll come back out of the blues, out of the dark, tukuje tuseme enyewe sisi kama mimi kama Sandra na Abdalla tumeamua hii kesi, mimi kama Sandra nimeamua hii kesi na withdraw cause we've talked about this.
Shares tushaona tugawana, but until that kesi haikuwa withdrawn, mpaka tukae chini tusaini hizo documents, nipe shares ndo niseme enyewe, guys, nimekuja hapa kwa camera, I just need limelight niwaonyeshe venye hii kesi na withdraw kotini because I've got everything I need. I hope you get me.
Ni kweli namsikiza na nakusikiza.
Nakumbuka yesterday, na mbona unakuja kwa Director J yesterday ukiniambia aje, "Sandra, I just want you to leave alone Director J. Hii story hata usiingize na Director J, sijui tumeongelelea."
Yes.
Do you remember about it?
Sasa yes, nilisema hivyo na sasa juu ulikataa. Eh?
Hizo ndio condition alinipea. Toa Director J kwa historia, hata sijui tumeongea hapa hivi. Akaniambia ingine aje, before tugawane hizi vitu, utoe ndani Director J. Director J sijui tumepata hii meeting kitu tumeongelelea. The other thing, withdraw hizi kesi kwa polisi ndio tuongee about kugawana business. You see, hizo ndio condition mbili alinipea. Na mimi nikampea condition gani?
Na si
Sijakataa, we can sit and talk about this tukiwa wawili. And that's the best thing I just wanted to hear from him. Hiyo we can without hata bila Director J, Director J atoke ndani. Unaona?
sasa shida ni gani?
Skiza, the other thing ni my other condition ni hii kesi si withdraw. Tunataka wawili tuongee to make easy assumption, but lazima usign papers, lazima unipee kila kitu na deserve ndio nikuja ni withdraw hii kesi. I can't just do that. Siwezi withdraw kama bado hujanipea vitu nataka.
Sasa basi kuongea kwetu kutakuwa kumesaidia nini?
Unaweza kuja hapana, tunaweza ongea kama bado tunaweza pause hii kesi ni kwa koti kwanza.
We cannot be talking.
We can pause.
We cannot be talking.
We can pause this case.
Na anauza bana boutique ina sell. I'm not getting that.
We cannot be talking when uko na access ya bank.
I'm getting nothing.
So just tuko draw draw bro. Tuko draw draw.
Skiza, skiza. Let me tell you something which you don't know about this.
Siti naongea kwa ubaya.
Hii tangu afungue hiyo boutique, hakuna pesa inaingia kwa bank. There's no money entering that bank.
Hiyo money najisevia nilipe rent.
Unajisavia ulipe rent.
Siki kwa bank.
Kwani mimi sina share hapo? Who told you to go close that boutique?
Okay, if I may ask, Abdalla, siko ubaya, niko katikati.
Is it my
But kabla Sandra afunge shop nakumbuka wewe ndio ulikuwa na access kila kitu. Na alikuja hapa mara kama 20 akilia oh apate anything. Wewe na Tracy ndio mna control. Na wewe ukasema hujamnyima, wewe ulisema hujamnyima lakini huko umempatia.
Yes, sikuwa nimemnyima.
So mi sielewi hapa exactly.
Hakuwa My friend, let me tell you something. Siwezi force mtu mwenye hata naambia kuja kwake anakataa. Fanya hivi anakataa. Singemforce ati nimwambia, "Hey, pesa ndio hiyo chukua." That never happened.
Anakataa wakati Tracy anamfukuzia hapa na akiwa huko si atamuua.
Alienda hapa akauliwa.
Eh? Masaa zote utakuwa pale.
Amejaribu kwenda hapa
Masaa zote utakuwa pale maana Tracy ako hapo.
Tracy mimi ningemuongelesha na I promised nilikuwa nataka niongelesha Tracy. Ningemuongelesha aache story mingi, afanye hivi na hivi, but Sandra never listened. Alikuwa anasema oh. Namuuliza mbona hata hujakuja kwako? Oh, sijui ni moods. My friend, how can I deal with moods?
That aside, talking about the present.
Yes, now the present.
There's a time this guy begged me, "Let's talk about this."
Let us go.
And nakumbuka nilikataa, si ndio?
Yes, ulikataa.
But I nilicome back. Nikamwambia aje enyewe ni moto tukae chini tu.
Ulikuwa na
Tuongee. Unakumbuka? Ama kama that's so hard, just give me 200 plus the boutique. Do you remember?
story issue.
Unajua mbona nilikataa?
Baby boy. Skiza, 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 baby boy, you refused.
Unajua mbona nilikataa? It is because hiyo time nilikuwa nambembeleza alijifanya mjuaji. Halafu hiyo time yenye anasema sasa amejirealize, hiyo ni uongo. Ya hakujirealize, alikuja akachukua Director J, akachukua polisi, akachukua sijui nani, mkakuja mkachukua funguo za boutique, mkafunga boutique.
But still yet, nilifunga boutique.
Is that realize?
I closed the boutique, but nilikuja hapa nikanyenyekea.
Umejirealize hapo? That is not realization.
After nimefunga boutique akasema aje, "Hey, basi fanya hivi, nipe 200 plus boutique."
Why?
Okay, why? Why kuja utake?
Mbona nikupatie 200 plus the boutique na umefunga boutique yenyewe?
Ah, skiza.
Is it adding to something? That time walikuwa wamefunga bank yangu. Was I stupid?
Skiza.
Okay.
The same way you're not stupid is the same way I'm.
Now that
Pia mimi nimefunga in fact.
Skiza, reason with me. Skiza, reason with me. Hiyo time you're not stupid. The same way umengoja boutique yangu ifunguliwe pate permit is the same way unakuja hapa pia mimi kuniplead aje.
hey, not your boutique, our boutique.
Our boutique.
Hiyo ndo kitu anasahau.
Okay, our boutique.
Do you know why? Boutique si nimefunguliwa. Bank account sahii imefunguliwa. Why can't we talk? Si sahii imefunguliwa. Ile time I could not listen to bullshit because Wamefunga account, wamefunga boutique. How am I listening?
Boutique moja jafunguliwa.
But right now vitu zote zimefunguliwa.
Boutique moja jafunguliwa.
Na hiyo haitafunguliwa.
Okay.
Haitafunguliwa.
That's good.
You cannot reap from these two things.
Yeah.
Na yetu ulikuwa umetoroka, umeenda unakubembeleza kuja tuchape job.
Okay, vile umeamua.
Come tufanye. Now listen.
Okay.
Now that these things are running, the shop is running, the account is open. Are we together? I can now listen to someone. That's why nasema, withdraw the case. Let's talk about this. Venye tulikuwa.
That's why mi nasema, ski, that's why mi nasema I've not refused about that. That's the best idea. But this shop tumefungua with one aim. Nipate pesa ya kulipa rent. Kumbuka na zile bets zilifanya nini? Na zile bets zilifanya nini? Na zile bets zilifanya nini?
By the way, speaking of the bills, I don't want to talk about that because you will raise the small kashetani kenye kako hapa.
Zile bets zilifanya nini? Zenye niliiba.
Na ikiraisika. Na today I'm not here to fight anyone.
Hey, bro mine.
I'm here to reconcile things.
Exactly. That's why even me I'm here.
Sawa?
This one nilirush place nimetoka kukuja hapa kumsikiza.
Mko hapa muongee.
But sikiza, since umesema boutique kubwa haifunguliwi, since lazima mimi nilipe rent zote mbili, let's put our evidence both to the table. Let's see, let vile umezoea kusema, let the best bull win. Let the best bull win. Wacha ikuwe fight.
Sandra, Sandra, Sandra.
Because I'm not stupid.
A young lady, a young girl mwenye nimefundisha tricks, anataka kupigana na master.
Mwanafunzi anataka kupigana na master.
How?
Mwambie nikuulize Abdalla, si kubaya, hii nauliza kimimi.
Yaani umejifunza kukunja ngumi, anataka kupigana na Tyson.
Kuna wakati umesema, kuna wakati wewe mwenyewe umesema. Wewe mwenyewe ukasema kwa sababu bells zimepotea kwa shop na Sandra ndo alikuwa na key, it's either alipe ndio mgawane.
Yes!
Unaona?
Yes!
Yes, let me pay.
Pay with the... Okay, if she's going to pay the money, the bills using that the money coming from the boutique, then I want my shares too.
Okay. Trust me.
Si duka ni yetu yote. I want my shares too.
Skiza, you want your share aje? You got your share in your bank.
I got my share in my bank.
Okay, umefungua bank, una run your bank.
Which share?
I run the business. Na business kitu imefanya nikapata hiyo permit, ni nilipe hizo boutique, nilipe rent ya boutique hizo mbili.
Listen, my friend, listen. Just now let me tell you, my friend.
That's not an easy task to do.
Ndio nasemanga huyu mtoto siwezi hata simama na yeye ati tunajibishana kwa court.
It's not an easy task.
Bro, I have one simple question.
Yeah.
Nikijibu, akijibu, nyinyi wote mnaweza combine your
Mimi ama yeye?
Okay.
minds.
Sawa.
Combine your minds.
Sawa.
Mkijibu, I have one question, kijana. I have one question for them. Wakijibu,
Okay, ask.
sawa sawa.
Ask.
Mimi nawauliza swali moja. Huyu dem anasema yeye ana run business na ana run bank. Na let me ask you one question, young lady. Bank ni business. Kwani kuna biashara kwani bank inanipatia profit?
That's a good question.
Yes, answer it.
The money in the bank.
Sijaigusa. Siku nilifungua bank hapa.
Bank ni business. The money in the account. Iko na pesa ya business ama haina?
Iko nayo.
That means the bank is the business.
No, the bank cannot be the business. Hujajibu kitu yote hapo.
So let me ask you a question.
Hujajibu.
The bank is the business here.
Unauza, huu dem anauza vitu, si ndio? Si zinaleta profits.
It's only 2 days, huh?
Bank pesa.
3 days.
Yes, 3 days bro, ile ni boutique, ile ni nusu, ile ni hatari ile. Bro, listen. Kwa bank kuna pesa ya business.
Business.
Nilisemanga aje hapa, I promised anyone sishiki hiyo pesa. I have my money.
Listen. Niko right gani kuamini hakushika hizo pesa?
To you.
Sikiza. The moment alifungua hivi, akaenda lawyer yake akapata permit ya kufunguliwa account. Kitu ya kwanza kwenda ilikuwa wapi?
Mombasa.
Mombasa. Hey guys, I'm here.
With whose money? With whose money? My money. Kwani mtu akikuwa na pesa yake sasa asiende juu ako na pesa ya business kwa account?
Okay, your money. You're a busy man. That was your money.
Yes.
That's when nilipata permit. Niko na every right kupata permit ya kufungua boutique ndogo. Ndio nipate pesa, nilipe zile burden uliniwekea.
Which burden? Did I tell you to close the rents ni mambo yako ya kujitakia.
Nilipe rent mbili na nilipe bills zenye uliiba.
Mimi nilikwambia ufunge boutique. Ungefungua boutique, for boutique ingeendelea kufunguliwa, rent ingesumbua? Haingefungua.
Boutique ingeendelea kukua managed vizuri, Benz zingeibiwa?
I just can't imagine I'm dealing with a thief.
Hazingeibiwa, my friend. Hiyo ni vitu zako. Hizo ni shida zako zenye ulijiletea. Ungefunga boutique, ungeacha kufunga boutique, rent ingekuwa inalipwa.
Exactly. Ona, exactly.
So my friend, yes.
Ni shida nilijiletea. That's why nafanya what I'm doing to cover that mashida.
Unajua angefanya what is doing kucover hizo mashida, angeenda atafute pesa kutoka kwa wengine, si hiyo boutique.
No way, no way, no way.
That is not kufanya vitu.
No.